بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Leo tunaendelea na mfululizo wa fani ya fiqhi tukiwa tunaangazia mada za kidato cha nne. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia juu ya maana ya mirathi na mambo ya kuzingatia kabla ya kugawa mirathi. Leo katika kipindi cha leo tutaanza kutazama juu ya namna Qur'ani inavyogawa mirathi. Na tulitahadharisha katika kipindi kilichopita kuwa somo hili ni muhimu kwa sababu linagusa kila mmoja katika maisha ya kila siku, ama kwa watoto wake au kwa wazazi wake au kwa ndugu zake wa karibu au kwa jamaa zake na kadhalika. Kwa hiyo naamini tutakuwa tunafuatilia kwa karibu vipindi vyetu hivi, kwa sababu somo hili kama nilivyogusia awali ni somo ambalo madrasa nyingi halifundishwi. Qur'ani inavyogawa mirathi imeeleza jambo hili katika aya kuu mbili, katika sura ya 4 aya ya 11 na sura ya 4 aya ya 12. Hapa tutazisoma taratibu kisha baadaye tutazitolea ufafanuzi. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya ya 11, Allah anakuhusieni juu ya watoto wenu, mwanamume apate sawa na sehemu ya wanawake wawili, na ikiwa wanawake ni wawili au zaidi ya wawili, basi watapata theluthi mbili ya mali aliyoiacha maiti. Lakini akiwa mtoto mwanamke ni mmoja, basi apewe nusu, na wazazi wake wawili kila mmoja wao utampa sudusi, yani moja ya sita ya mali aliyoiacha maiti, akiwa maiti huyo anaye mtoto au mjukuu. Lakini kama hana mtoto na wazazi wake wawili wamekuwa ndio warithi wake, basi mama yake atapata theluthi na baba yake atapata theluthi mbili. Na kama maiti huyo anaye ndugu, basi mama yake atapata sudus, na huku kurithi kunakuwa baada ya kutoa aliyohusia au kulipa deni. Baba zenu na watoto wenu, ninyi hamjui ni nani miongoni mwao aliye karibu zaidi kukunufaisheni. Hivyo hiyo ni sheria iliyotoka kwa Allah. Bila shaka Allah ni mjuzi mwenye hekima. Hii ni sura ya 4 aya ya 11. Lakini Qur'ani inaendelea kwa kusema, na ninyi mtapata nusu ya mali walizoacha wake zenu kama wao hawana watoto wala wajukuu. Na ikiwa wana watoto au mjukuu, ninyi mtapata robo ya walivyoviacha baada ya kutoa walivyohusia au kulipa deni. Nao wake zenu watapata robo ya mlivyoviacha. Ikiwa hamna mtoto au mjukuu, basi wao hao wanawake watapata thumuni moja ya nane ya vile mlivyoviacha baada ya kutoa mlivyohusia au kulipa deni. Inaendelea Qur'ani kusema, na kama mwanamume au mwanamke ni mkiwa, hana mtoto yani wala mjukuu wala wazazi, lakini anaye kaka kwa mama au dada wa kwa mama pia, basi kila mmoja katika hawa atapata sudusi, yani sehemu ya sita. Na ikiwa zaidi katika hivyo, basi watashirikiana kutoka theluthi baada ya kutoa vilivyohusiwa na au kulipa deni pasipo kuleta dhara. Huu ndio usia uliotoka kwa Allah, na Allah ni mjuzi mwenye upole. Kwa hiyo ukitazama haya, Mwenyezi Mungu anasema anatuhusia wanadamu tufuate juu ya hili. Lakini katika sura ya 4 aya 176 Mwenyezi Mungu anasema, wanakuuliza, sema anakupeni hukumu juu ya mkiwa. Kama mtu amekufa hali hana mtoto lakini anaye dada, basi atapata huyu dada Nusu ya yale aliyoyaacha maiti. Na yeye mtu huyu atamrithi dada yake ikiwa hana mwana, na kama wao ni madada wawili, basi watapata theluthi mbili za yale aliyoyaacha. Na wakiwa ndugu wanaume na wanawake, basi kila mwanaume mmoja atapata sehemu iliyo sawa na wanawake wawili. Allah anakubainishieni ili msipotee, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. Sasa hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu, na ameipigia msumari, anasema hiyo ni mipaka ya Allah, na anayemtii Allah na mtume wake atamuingiza katika bustani zipitazo mito mbele yake, wakae humo milele, na huko ndio kufaulu kukubwa. Na anayemwasi Allah na mtume wake na kuruka mipaka yake, Allah atamuingiza motoni, na humo atadumu na atapata adhabu zifedheheshazo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hizi sheria, anatuambia ni usia anatupa, anatuambia ni mipaka anaweka, anatuambia tukifuata utaratibu huu Mwenyezi Mungu atatuingiza katika pepo zake, na tukimuasi tukafuata taratibu nyingine zisizokuwa hizi, atamuingiza mtu huyo motoni na atadumu humo na atapata adhabu zifedheheshazo. Kwa hiyo Waislamu wanaposimamia mipaka ya Allah ni kwa sababu Allah amewaagiza wafanye hivyo. Kama alivyoagiza kuswali, ndivyo alivyoagiza namna ya kugawa mirathi. Yote haya ukiyatazama yanaelekeza kwamba Waislamu inatakiwa tufuate maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kwa sheria hii ya Allah ya kila ngazi, wa kiume hupewa mara mbili ya wa kike, ni upendeleo wa baadhi au namna gani? Jibu ni kwamba hapana. Allah ni mwadilifu, na ndio maana akaeleza mara nyingi ni mwadilifu, ni mwadilifu, ni mwadilifu, hana upendeleo. Kwa mfano katika sura ya 4 ya 11 Mwenyezi Mungu anasema yeye ni mjuzi na mwenye hekima. Katika sura ya 4 ya 12 anasema yeye ni mjuzi na mpole. Na katika sura ya 4 ya 176 anasema yeye anatubainishia ili tusipotee, kwani ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo mgawanyo huu umezingatia majukumu juu ya wanaume na matumizi ya kuwajibisha kijana wa kiume kisheria ni mengi. Kwa hiyo hapa hatuna haki ya kuhoji uhalali wa hii sheria ya Mwenyezi Mungu. Tunachotakiwa kuangalia, je, ni ipi hekima yake? Kama ambavyo tunaonyeshwa hapa, kumbe mgawanyo huu umezingatia majukumu, kwa wanaume majukumu yao ni mengi kuliko majukumu ya wanawake, na matumizi walionayo ya wanaume ya kuwajibisha ni mengi kisheria, sio kwa matashi yetu, lakini kisheria majukumu hayo ni mengi. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangazia juu ya ni wenye kurithi wanaume ni akina nani na wenye kurithi wanawake ni akina nani. Hadi kipindi hicho, taagana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.